Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mshambuliaji wa Simba Mganda Emmanuel Arnold Okwi amesema kuwa hakuna anayebaki salama mbele yao kuhakikisha wanashinda mechi zao zote ili waweze kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kila anayepita mbele yao kwa sasa anawaachia pointi 3. Simba ina pointi 45 wakizidiwa pointi 5 na Azam Football Club inayoshikilia nafasi ya pili baada ya kuicharaza mabao 3-1 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Okwi amesema malengo yao ni kuhakikisha wanafanikiwa kutetea ubingwa wao kwa kushinda kila mchezo uliopo mbele yao ukiwemo ule ambao watakutana naye. Hakuna atakayeachwa katika nafasi ambao watakutana naye mbele yao katika yote michezo ya kiporo, lakini pia michezo mbalimbali ambayo wanayo mikononi. Sasa hivi tunaangalia mechi za mbele, ananukuliwa akisema Okwi, ikiwa baada ya Azam, sisi hatuangalii zimebaki mechi ngapi, tunaangalia kushinda kila mechi baada ya nyingine, kwa sababu tunachokitaka sisi ni kupata pointi 3. Kuifunga Yanga ni ushindi kama ulivyo ushindi mwingine wa kawaida, ndivyo debi, lakini hilo lishapita na imebaki kwenye historia, ila kwa kuwa tumewafunga aliyekuwa juu yetu imeongeza kitu, maana malengo ni kuchukua ubingwa, amesema Okwi. Upande wa afya ya Okwi, amepona, yuko fiti baada ya kusumbuliwa na maumivu kipindi fulani ya kifundo ambacho alikuwa anasema kwamba kilikuwa kinamnyima ile hamu ama ya kuweza kucheza vizuri katika michezo, lakini pia baada ya kupata jeraha la kuchanika chini ya jicho upande wa kushoto, na lenyewe pia lilikuwa latia wasiwasi, lakini imehakikishiwa na daktari wa timu hiyo kwamba Okwi atarejea vyema muda si mrefu na kuweza kuwa vizuri. Lakini Juuko Murshid anasumbuliwa na maumivu ya ugoko ambako aliweza kuyapata kunako mchezo uliopita, ambako pia baada ya hapo Juuko Murshid hakucheza kunako mchezo dhidi ya African Lyon. Ilikuwa ni katika mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Yanga ambako aliweza kupata maumivu kunako ugoko mguu wake, lakini kuendelea kwake kuhusiana na kile ambacho anakizungumza daktari ni bado kidogo kuhusiana na Juuko Murshid ambako amekuwa akicheza vyema yeye na Pascal G Wawa. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema Okwi ana asilimia 100 ya kucheza hivi sasa. Juuko bado hajawa fiti kalkiti na uwezekano wa kuwepo kikosini ni mdogo sana kunako michezo inayofuata. Lakini aidha Rweyemamu amesema mshambuliaji Meddie Kagere yuko vizuri fit kalkiti kama ambavyo imeweza kuonekana kunako michezo mbalimbali, lakini pia ikumbuke kwamba amemaliza adhabu yake ya kadi za njano ambazo alikuwa nazo, alipewa mfululizo. Kwa hiyo baada ya kutokucheza ule mchezo wa African Lyon ikapunguza lile gap na sasa yuko huru kuweza kucheza michezo yote bila kizuizi cha aina yoyote ile. Lakini Hamisi Ndemla naye pia alikuwa akizungumziwa kwamba vipi kuhusiana na uwepo wake ama kukosekana kwake kwa kikosi wakati anaonekana akiwepo nchini, na moja kati ya vitu ambavyo pia vilionekana kuhusiana na kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Tusubiri kuona kuhusiana na uamuzi juu ya haya yote, lakini kumbuka kwamba miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitiliwa wasiwasi ni kuhusiana na Erasto Nyoni kwamba tayari yuko sawa ama si sawa, lakini mwalimu baada ya kuulizwa alisema kwamba siku yoyote kuanzia sasa yawezekana Erasto Edward Nyoni akarejea na kuweza kucheza kunako michezo hii, hasa kipindi hichi ambacho Juuko Murshid amepatwa na matatizo, nafasi yake ikaimiwa na Bukaba, Paul Bukaba, ambako ameonekana pia akicheza vizuri, lakini inatakiwa apate msaidizi ambaye atamsababisha kuweza kuzoea michezo mbalimbali yenye ushindani na yenye presha kubwa, hasa katika michezo. Ukiangalia mchezo wa African Lyon aliweza kupanic na kuweza kupigwa kadi ya njano ya wazi ambayo alijitakia baada ya kumbeba ama kumsukuma kwa nguvu kwa kujitakia kabisa mchezaji wa African Lyon baada ya kumchezea vibaya. Lakini yote kwa yote, haya ni miongoni mwa yale ambayo yalitamkwa kuhusiana na kikosi kipana cha Simba Sports Club ambacho kishawahi kuzungumzwa na mengine mengi. Lakini kumbuke, baada ya mchezo huu maoni mbalimbali ya viongozi wa Simba akiwemo kocha wa Simba Patrick Aussems ameweza kuandika na kusema kwamba waliingia katika mchezo huu wakijua kwamba ni mchezo mgumu, na ndio maana walivyoingia waliingia kwa tension kubwa, lakini baada ya hapo waliweza kutumia mbinu ambazo tayari walikuwa nazo na kuweza kuhakikisha kwamba wanavunja ile historia ya michezo 10 ambayo Simba amekutana na Azam bila kushinda goli zaidi ya mbili ama magoli zaidi ya mawili. Tangu wanaanza kukutana kunako miaka kadhaa, wamekuwa hawajawahi kuvuka magoli zaidi ya mawili.
Simba wameshinda magoli 3-1 ambako ni kiwango cha tofauti ambacho hawajawahi kushinda ama amna yoyote kati yao. Azam hajawahi kushinda mbele ya Simba magoli mawili zaidi na Simba hakuwahi kushinda magoli mawili zaidi. Kwa hiyo kunako mchezo huo Simba wameweza kuonesha kiwango kikubwa na kuweza kuhakikisha wanaondoa ule uteja wa kutokushinda magoli zaidi ya mawili. Mimi naitwa Kevin Novati, ni Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele. Hii itakuruhusu kupata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na wakati mwema wa taarifa zingine mbalimbali.